Baada ya kuishi kwa siku 9 kwa kukata tamaa, akiamini hatamuona tena mwanae, Esther Anthony, mama mzazi wa mtoto wa miaka 3 toka Kaliua mkoani Tabora, amekuwa na tabasamu la kumwona mwanae aliyeibiwa na kupatikana jijini Dodoma. Akizungumza baada ya kumpata mwanae Lightness akiwa na afya njema, ambaye alitelekezwa kwenye basi la kampuni ya AM Safari toka mkoani Kigoma na kukabidhiwa na wakala wa basi la kampuni hiyo, amesema tangu Julai 13 alipata janga hilo na hakuweza kuishi kwa amani.
Kwa jina naitwa Esther Anthony Hamenyayo. Nimepotelewa na mtoto toka Ijumaa ya tarehe 13. Mtoto wangu siku hiyo ya Ijumaa asubuhi niliamka nikapika chai, nikapika na chakula cha kitafunwa. Mtoto wangu akaniambia hivi, mama, mimi nataka chipsi. Nikasema unataka chipsi? Eh. Nikasema haya, ngoja nikuendelezee chipsi, baki hapa na babu yako. Akasema haya. Nikatoka hapo nikaenda kununua chipsi. Kumbe mimi nilivyotoka pale mtoto alinifuata nyuma na mimi sikuangalia nyuma kama mtoto ananifuata. Na babu yake alijua kwamba mtoto amenifuata na atakuwa amenifikia. Sasa baada ya kufika sehemu ya kuchukua hiyo chipsi, nikachomesha chipsi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta mtoto hayupo. Ndio tukaanza kutafuta, tumetafuta siku hiyo tukakosa, kesho yake tukaamka tukatafuta. Tulivyokosa tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Tulivyoenda kwa mwenyekiti wa mtaa akatupa barua tuende kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi wakatupa barua, tukaendelea kutafuta. Tumetafuta mpaka tumekata tamaa. Yaani nimekata tamaa kabisa mama wa mtoto. Nikasema hapa basi kama mtoto amekufa basi ameshakufa. Baada ya wiki moja na siku 3, ndo kuna shemeji yangu yupo Lindi, alikuwa anaangalia picha tu mtandaoni, akawa amemuona huyo mtoto. Akasema huyu mtoto mbona kama anafanana na baba yake, kwa sababu huyo mtoto shemeji hamfahamu. Ikabidi ampigie simu baba yake na huyo mtoto. Alipompigia simu akamwambia mtoto wako nimeshampata, tukasema hamna. Ikabidi sasa amtumie picha ya huyo mtoto, baba yake akasema ni yeye kweli. Na mimi nikadhibitisha kwamba mtoto ni yeye. Tulivyopokea taarifa hizo ikabidi turudi polisi. Tukawapa taarifa, tukamwambia mtoto amepatikana na maelezo yako hapa chini kwamba mtoto ameokotwa na konda Nguruka akiwa anazagazagaa kwenye gari. Akauliza konda, huyu mtoto ni wa nani? Konda akasema, wakasema watu ambao walikuwepo pale, kila mtu anasema mtoto sio wangu, sio wangu. Ikabidi konda, kwa sababu alikuwa na moyo mzuri, akamchukua akaja naye huku Dodoma. Kwa alivyokuja naye huku Dodoma ndo tukafanya mawasiliano, na siku hiyo tulivyofanya mawasiliano tulikuwa kituo cha polisi. Tukafanya mawasiliano, akaniuliza maswali kama mtoto alikuwa na kidonda wapi, nikamwambia kama mtoto ana umri gani, nikamwambia alikuwa amevaa nguo gani. Kumbe nguo niliyokuwa nimemvalisha walimvua. Huyo mtu aliyemchukua alimvua, akamvalisha kanguo tu kadogo kadogo. Kwa mimi nilivyokuwa nasema hivyo tukawa tunapishana. Lakini baada ya kumuona kwenye picha nikaona ni mtoto wangu kweli. Baada ya hapo ikabidi sasa tuanze kujipanga, maana kutoka kule Tabora mpaka huku, maana mimi naishi kule Tabora. Kutoka huku mpaka huku ilibidi tutumie nauli kujipanga kwanza, kwa sababu tukawa tumeshapoteza hela nyingi sana kwa ajili ya matangazo, tunatafuta mtoto hapatikani. Kwa hiyo ndo tukawa tumejipanga tukaja huku ili kuweza kukutana na huyu aliyemchukua mtoto na kudhibitisha kabisa ukweli kama ni mtoto wangu, na nikaona kama ni mtoto wangu kweli. Hivyo.
Kwa hiyo ulipofika hapa ulikutana na huyo mtu, baadaye ukaenda wapi? Kituo cha polisi?
Yaani nilipotoka huko nilifikia kituo cha polisi. Kituo cha polisi ndo wakawa wamempigia huyo mama akamleta mtoto, na mtoto kweli alivyoniona kweli akachangamka, kaniita mama.
Mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 3.5.
Wewe mzazi ambaye umeshapotelewa na mtoto, umetumia gharama nyingi kumtafuta, labda unatoa wito gani kwa wazazi wengine wenye watoto kama wewe ili matukio kama haya yasitokee?
Yaani kiushauri, kwanza tuangalie vizuri watoto. Mbali na kuangalia vizuri watoto, kwanza ni kumuomba Mungu, kwa sababu hata mimi nilivyomwacha nyumbani sikukawia sana huko. Yaani nilienda tu kidogo nikachomesha tu chips nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nakuta mtoto hayupo. Na hapo nilipoenda kuchomesha chips hata sio mbali, ni karibu sana na nyumbani. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikaambiwa mtoto hayupo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumuomba Mungu. Tuendelee kumuomba Mungu atusaidie kulea watoto, maana sisi peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi kabisa. Tunaweza tukapambana kweli, tuendelee kukaa na watoto kama hawa ambao kuna watu ambao wamepotea, watoto wamepotea. Unaona kabisa mtoto unamuona anacheza, ukirudi kumwangalia unakuta mtoto hayupo, kapotea. Unaanza kutafuta, wengine wanaenda moja kwa moja kabisa hawaonekani hata kuonekana. Kwa hiyo tujaribu, wazazi wenzangu, tujaribu kuangalia angalia watoto, lakini pia huku tukimuomba Mungu atusaidie kuwalea watoto wetu.
Ni swala la watu kusema kwamba watoto wanapotea. Mimi nitoe tu tahadhari kwamba tunaendelea kutoa elimu. Watu wahakikishe kwamba wanajua watoto wao wako wapi, wako na nani, wanafanya nini na ni muda gani. Kwa sababu ni jana tu tumepata taarifa kutoka kwa dereva, kwa kondakta wa basi la AM linalofanya safari zake kutoka Kigoma kuja Dodoma kwamba kuna mtoto ambaye alitelekezwa ndani ya basi hilo, anaitwa Lightness Taifa. Mtoto huyo ana umri wa miaka 3. Tumefanya jitihada, tumewatafuta wazazi wake na tumewapata. Wanasema ni kweli huyo mtoto alitoweka, lakini alitoweka katika mazingira gani? Mimi nasema ni uzembe wa wazazi, kwa sababu inasemekana kwamba huyu mtoto alikuwa anahitaji chips. Mamake alipotoka kwenda kumchukulia chips, huyu mtoto alimfuata. Kwa hiyo mamake hakujua kwamba mtoto anamfuata, matokeo yake akawa amepotea, ndio amekuja kukutwa kwenye basi la AM likija Dodoma. Nitoe tahadhari kwa wananchi, waendelee kuwa karibu na watoto wao kuhakikisha kwamba watoto hao wako salama. Lakini jambo jingine ambalo napenda kuzungumzia ni swala la ujio wa treni ya mwendokasi. Taarifa tulizonazo ni kwamba treni hii inaweza ikaanza safari zake tarehe 25 mwezi huu wa 7 2024. Mimi niwaambie tu wananchi wa Dodoma kwamba tumepata bahati ya reli hii kuwa kwenye mkoa wetu, lakini kama inavyoitwa ni treni ya mwendo kasi, watu wawe na tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba hawakai karibu na hiyo reli, hasa wa madereva wa pikipiki ambao wamekuwa hawasikii. Ni hatari, watu wachukue tahadhari, lakini pia wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu itakuwa inafunguliwa rasmi kwa ajili ya safari za Dar es Salaam kuja Dodoma.